Amen. Yako, chukua kitabu chako mahali penye unaweza andika, tukaweze kwenda kwa maandiko na Mungu ataweza kubariki sana. Nimesema hivi, kama uko na nafasi ya kumtumikia Mungu na umepatiwa nafasi ya kutumika kanisani, tumika, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza tumika vizuri sana kuliko wewe hapo mahali. Kwa hivyo jaribu utumike kwa moyo wako mmoja, jaribu mtumikie Mungu kwa kujitolea, kwa kujitolea pale. Bwana asifiwe sana. Na kama vile Maina amesema, leo naenda kukuzia kidogo tu, alafu twende tuombe. Naenda kuhubiri kidogo sana, kufundisha juu ya Holy Spirit. Ni mambo ambayo naenda kuyakuzia kidogo kukutia nguvu, alafu tutatokezea tuombee watu watiwe nguvu tena katika maisha yao. Hatuwezi kuenenda katika mwili, hatuwezi kuwa waokofu wa kawaida, hatuwezi kukua tunakuja kanisani na tuendelee kukaa katika maisha ya kawaida. Tunahitaji Mungu atusaidie tuwe na maombi, tunahitaji Mungu atusaidie tuwe na ufunuo wa kusoma neno, tuwe tunaweza kuomba jioni pale nyumbani na kukataa kila hali yoyote ambayo inaweza kutuleta katika njia ambayo sio ya Mungu. So wakati saa hii mtu akikwambia kwamba usiombe, nitakuombea, wewe tu enda, mimi nitakubeba, ujue ya kwamba anakutoa katika imani ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. So kila mmoja anafaa aombe. Inafaa kama Mkristo uwe na maombi, uwe unaweza kujiombea, uwe unaweza kuombea hata ugali, chakula. Amen. Lakini si wengi hapo wamepungukiwa, hata kuombea chakula ni ngumu. Ni ngumu sana. So ndio unaona kwamba maombi ambayo tunaomba, watu ambao wameingia kanisani mikono zao zimekuwa mzito kwa sababu wanaishi maisha ya dhambi. Wakati unaishi maisha ya dhambi, kumwabudu Mungu ndani ya roho yako itakuwa ngumu. Haleluya. Itakuwa ngumu kumwabudu Mungu katika moyo wako. Amen. Bwana asifiwe sana. Wazazi waangalie watoto, hizo kelele tutaki kusikia kwa sababu tuko na YouTube tunatumia. So muangalie watoto. Bwana asifiwe sana. Twende katika kitabu cha Mwanzo number 1, number 2. Genesis chapter number 1. Twende pale tuone nini inafanyika. Kuna kitu inaitwa roho, Holy Spirit. Kuna roho mbaya na kuna roho mzuri. Na wakati naongelea roho, naongelea roho ya Yesu, roho ya mbinguni. Kuna watu wameokoka na anaweza kaa kanisani na anaweza kusema ameokoka, lakini hana roho. Amen. So mtu kama huyu kumwacha Yesu ni rahisi. Mtu kama huyu kukaa nyumbani siku ya Jumapili ni rahisi, kwa sababu Biblia inasema kwamba na siku ya leo, siku ya Sabato, siku yetu sasa ni leo Jumapili. Wengine wanaabudu Jumamosi. Haleluya. Lakini sisi tunaabudu, si ndivyo? Na Waislamu na wao wanaenda Friday. So siku kama hii sio siku ya wewe kukaa kwa nyumba, sio siku ya wewe kuosha nguo, sio siku ya wewe kwenda kutembelea watu. Ni siku ya wewe kuja kumwabudu Mungu. Wakristo wengi wamefeli kwa sababu wiki mzima umeenda kazi mpaka Jumamosi, ikifika Jumapili ndio nguo ziko mingi, ndio unaraukia asubuhi unaanza kuosha, unachelewa hata kuingia kanisani. Huyu mtu ako kimwili, ana roho. Soma mstari mmoja hapo tusikie Mungu anafanya nini.
Dunia ilikuwa bila umbo na tupu, giza lilikuwa limefunika vilindi vya maji, na roho ya Mungu ilikuwa ikitanda juu ya maji.
Na roho ya Mungu ilikuwa imetanda juu ya maji. Sasa sikia hapa, kabla hujaumbwa, kabla mwanadamu hajaumbwa, kabla kitu yote haijaumbwa, roho wa Mungu alikuwa anakaa juu ya maji. Sikiza vizuri sasa hapa, kuna kitu nataka kuambia ujue. Roho wa Mungu yuko, na huyu roho wa Mungu ndio Mungu, na huyu roho wa Mungu ndio Yesu, na yeye yuko, na hata kabla mbingu na dunia haijaumbwa yeye alikuwa.
Amesaidia mahali pakubwa kupitia kwa huyu roho, mwanga ikakuwa, nuru ikakuwa, kila kitu ikakuwa. Sikia, the time unakosa roho wa Bwana hauwezi pokea uponyaji. Amen. Kwa sababu utakuwa na ukawaida. Ndio unaona kwamba ilikuwa hakuna kitu duniani, lakini roho wa Bwana, yani hii dunia yote kulikuwa na maji, kumejaa kila mahali, hakuna manyumba, hakuna nini. Mungu akaona, sasa hii roho ni Mungu. Amen. Sasa ukisoma pale utapata kwamba Holy Spirit haijakuja na Yesu, imekuweko hata kama Yesu hajakuja, ilikuwa iko. Na hii roho inasaidia mwanadamu kuendelea na safari ya mbinguni. Unajua wakati mwingine watu anaishiwa na nguvu. Amen. Watu huishiwa na nguvu katika kumtafuta Mungu, katika maombi, katika kuja kanisa, watu huisha na nguvu. Kuna watu wanakuja kanisani kwa sababu watu ni wengi. Amen. Kuna watu wanaenda kanisa mahali pengine kwa sababu watu wamejaa pale. Kuna watu wanaenda kanisani kwa sababu kuna unabii. Kuna watu wanaenda kanisani kwa sababu kuna kutoa mapepo. Wakati hizi vitu zinatulia, sinyamaze kidogo, hauwezi waona mwili. Mwili iko juu zaidi kuliko roho. Anasema kwamba na roho wa Bwana, roho alikuwa ameenea juu ya maji. Haleluya. Ninakuombea leo katika jina la Yesu, ule roho ambaye ako Genesis aingie ndani ya maisha yako, aanze kufanya miujiza katika jina la Yesu. Ule roho ambaye alikuwa kabla dunia haijaumbwa, huyo ndio roho nataka kuongelea leo ya kwamba aingie ndani mwako akuinue tena. Amen. Mimi nashangaa utakaliaje kipawa yako? Itatupuka katika maisha yako, itatokezea kwa maisha yako. Ule roho ambaye alienea kwa maji ataingia ndani ya maisha yako, na wewe utaenda kupata nguvu. Hautasikia maneno tena, hautaona ile mambo watu wengine wataona, utaanza kutembea kivyako. Amen. Na leo tutakapokuwa tunaombea watu, kuna watu ambao wamenyenyekea watapokea roho wa Bwana mahali hapa leo. Leo kama utanyenyekea, kama utanyenyekea. Amen. Tulikuwa wakesha, wale ambao walikuwa wakesha, saidie, akupatie nguvu za kuona mbele, akupatie nguvu za maombi. Biblia inasema ya kwamba Yesu akaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Yohana 14, anawaambia kwamba sitawawacheni yatima. Amen. Sitawawacheni yatima. Amen. Hadi kuambia watu Yesu, habari ya Yesu Kristo. Majaribu yakikuja, unapita kwa majaribu. Vikwazo ikikuja, unapita kwa vikwazo. Masengenyo ikikuja, unapita kwa masengenyo. Leo nakupatia Roho wa Bwana ya kwamba akusaidie kupita kwa hizo vitu zote. Amen. Ukiwa yaani kuna nyimbo inasema kama sio wewe tungekuwa wapi? Yaani mimi huwa nafikiria nasema kama sio Mungu kweli tungekuwa wapi? Tujue tungekuwa wapi? Haleluya. John 14 number 15 number 21. Anasema kwamba hatatuacha mayatima, nitawaletea msaidizi. Hebu soma hapo. Soma tu kwa haraka.
John 14:15 inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapeni msaidizi mwingine
Yes. Na mimi nitamwomba Baba na yeye atawapatieni msaidizi mwingine.
atakayekaa nanyi milele. Yeye ni Roho wa ukweli.
Yeye ni roho wa ukweli. Sasa roho huyu wa Genesis ni huyu roho ambaye yuko kwa Baba. Haleluya. Haleluya. Ule roho ambaye alikuwa anakaa kwa maji, kwa bahari, ni huyu sasa ambaye Yesu anaongelea. Nani ako na huyu roho? Ni Yesu ako naye. Ukiwa na kitu kizuri tunaweza mgawia mwingine. Ama ndio nisema hivi, roho inafanyika hivi. Kama mtu ako na roho ya chuki na ukikaa na huyo mtu, mtu ako na roho ya chuki na uendelee kukaa kwa rafiki yako, atakusupplyia chuki. Amen. Hivyo inafanyika. Akiwa na roho ya hasira, Na ukikaa na yeye pasta, si mnaongea, anakukawia. Akiwa msharati na unakaa na yeye na huyu mtu ni msharati, atakukawia roho ya usharati, automatic inafanyika. Sasa Yesu ako na roho. Umeelewa sasa? Yesu ako na roho, anasema ya kwamba ataomba Baba, atamwambia Baba. Baba ni nani? Baba ni yeye, anasupply kupitia kwa Pastor Albert, naongea kwa roho wa Bwana, na mimi nikiwa hapa, yani kuna kuanga na ile, kuna kuanga mahali wanatengenezanga, si ndivyo? Tuongelee unga kwa sababu watu wengi wanapenda unga. Kuna ile pia ndani ya maisha yangu anaingia. Haleluya. Wacha nikwambie, hata kufurahia ni kwamba jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima, na leo Mungu akutengeneze ya kwamba anapoenda kuachilia roho wake, kila mmoja katika nyumba hii atoke hapa akiwa na furaha. Ukiwa na furaha. Amen. Yaani ndani ya moyo wako kuwe na furaha. Hapo tu.
Azipokeaye amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye.
Yes.
Naye anipendaye mimi atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Na kudhihirisha kwake. So inafanyika hivi. Je, unampenda Yesu? Unampenda Yesu? Ama unakuja kanisani kwa sababu hauna option? Amen. Unakuja kanisani kwa sababu labda relative yako ako huku. Unakuja kanisani kwa sababu labda unajua mtu wa huku. Unakuja kanisani kwa sababu labda mazingira. No, no, it's not about that. It's about to love Jesus. Asema wanayenipenda na kushika amri zangu hawa nitawapatia. Simple as that. Simple as that. Ukipenda Yesu na ushika amri zake, unaanza kupokea baraka. Amen. Unaanza kupokea baraka. Unaanza kupokea baraka. Wacha nikwambie, wakati unampenda Yesu, Yesu atakufanyia kitu. Wanadamu unaweza kuwapenda wakakuja kwa kufeli. Unaweza kupenda wanadamu wakakuja wakakuacha, lakini ukimpenda Yesu, haleluya, anakupatia uzima, anakupatia afya, anakupatia, yani ukipenda Yesu na ushika amri za Yesu, ndio vitu vinaanza kufanyika. Sasa tunasema hivi, Roho wa Bwana akiingia ndani mwako ndiye anaombanga vitu. Roho ndiye anaumba vitu. Tunaambiwa ya kwamba wakati uko na Roho wa Bwana unaweza kuwa mrahisi sana wa kuamini ya kwamba kuna uponyaji. Amen. Fanyika leo. Kuna revival inafanyika leo. Kuna watu wanarejeshewa Roho wa Bwana. Ukipokea Roho wa Bwana, baraka ziko, uponyaji huko, fedha zinapatikana. Unaanza kuamini mambo ambayo haujui. Amen. Roho wa Bwana, nataka Roho wa Bwana aingie ndani ya watu, atengeneze kanisa la Bwana, atengeneze wahuduma mahali hapa, watu wasiwe uoga kumtumikia Bwana. Amen. Unaweza kuhubiri hata physical. Mtu anaweza kuhubiri hata na sauti kubwa na hana roho. Hakuna ujuzi tu. Amen. Mtu anaweza ruka, aimbe, afanye nini, lakini hakuna roho. Hii roho ya Mungu ikiingia kwako, ndio naongea leo. Na unajua nimesema hivyo kwa sababu tusipowahubiria hii, kuna watu wengi sana tutawapata pale nje. Tutawapata pale nje. Amen. Kwa sababu ya shida ambayo uko nayo imekutoa kwa Yesu. Amen. Imekutoa kwa Yesu. Kukosa pesa, kukosa kazi, sijui nyumba iko na shida gani, sijui nini iko na nini. Ingia kwa Bible study ueleze tufundishe. Utakuwa mtu wa imani kabisa na hakuna majaribu itakuregesha nyuma. Ukija Bible study utafundishwa, utakuwa mtu wa imani na utasimama kwa msimamo yako, utasimama imara. Haleluya. Tuliona ile nikasema kwamba na Mungu hapendi watu wa nia mbili. Kwa sasa anapenda mtu wa nia moja. Kama umeamua kwenda kanisa, kama umeamua kumwabudu Bwana, kama umeamua kutoa matoleo yako, unamtolea Mungu bila kusema hii hapana. Bwana sasa unakuwa mtu wa nia moja na unabarikiwa kutoka pale.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya chapter number 40 number 28 to 31. Hapa ndo tunaenda kumalizia na mstari mmoja pale, alafu tutakuwa tunaenda kuombea watu hapa. Tunaenda kuitisha Roho wa Bwana kwa roho ya upole, alafu atatibu moyo wa mtu hapa. Moyo ambaye umeraruka, moyo ambaye umeraruka, Mungu atatibu moyo wako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kumtumikia Mungu hii inahitaji roho. Mwito huu wa kutumika kwa wale, nimesema kwamba kwa wale ambao wanataka kutumika, dada yangu, kuokoka ni karama. Kuokoka ni karama. Amen. Kuokoka ni karama. Niliambia watu hapa, kuna watu sasa wanakaramika kumtafuta Mungu, wanatoka mbali wakienda mbali na transport yao kwa sababu wanataka kumuona Mungu na wanamuona. Kuokoka si hivi. Bwana sasa, kuna watu watatoka kabisa, lakini kuna Mungu ataleta watu ambaye watamtumikia katika roho na kweli. Katikati yenu hapa kuna watu ambaye Mungu atawainua tena, wataanza kumtumikia Mungu na Roho Mtakatifu. Bwana sasa vile pastor amesema season iko. Ile season ile ambaye ikifika siku ya Jumapili unasikia hutaki kuamka. Season. Lakini ukiwa na Roho wa Bwana utaamuka. Kuna season ile ambayo ulikuwa unapitia mtu twende kanisani, twende kanisani, lakini season nyingine inafika, huyo mtu ulikuwa unapitia hautamuona. Hautamuona, atakuwa amehamishwa. Na itategemea wewe mwenyewe sasa ukuje mwenyewe na umwaseme.
Isaya 40:28 inasema, je, nyinyi bado hamjui? Je, hamjapata kusikia? Mwenyezi Mungu ndiye Mungu wa milele.
Ndiye Mungu wa milele.
Yeye ndiye muumba wa kila kitu duniani. Yeye hafifii kamwe wala kuishiwa nguvu.
Simama tu. Yeye hafifii wala haishiwi nguvu.
Maarifa yake hayachunguziki.
Sikia hapo. Tulia tu hapo. Yaani Mungu hafifii. Wakati wewe unafifia unaishiwa nguvu, Mungu ako na nguvu mingi sana. Na ninaomba katika jina la Yesu siku ya leo, ile nguvu ambayo Mungu ako nayo, na wewe pia upate hiyo nguvu. Hiyo nguvu ambayo Mungu ako nayo, na Mungu akuachilie nguvu ikaingie kwa maisha yako. Ile nguvu ambayo iko kwa Mungu, ambaye ififii, iingie kwa maisha yako tena. Imagine, sikia hapa. Mungu hafifii, mwanadamu anafifia. Amen. Leo kuna mwanadamu, leo hakuna. Leo kuna mwanadamu anasema natumika, leo hakuna. Leo anasema mnaenda mbinguni, kesho amefifia. Wanafifia. Wanadamu wanafifia. Mwanadamu ni kama upanga, ni kama kisu. Inafaa ikikata sana inafifia. Haleluya. Ndio unaona chini hana mamlaka, lakini Mungu afifii. Shetani waganga wanafifia. Ukienda kwa mganga atakufa. Ukienda kwa mganga hana nyumba mzuri. Ukienda kwa mganga hana kitanda kizuri, analala ile kitanda ya miti. Mapenzi yake imeisha, anakuambia utabarikiwa. Ninaomba siku ya leo Roho wa Bwana aingie ndani mwako, usififie. Amen. Ambia mtu kuwa imara. Kuwa imara, usififie. Najua unapitia mateso, najua kuna magumu unapitia, najua nyumba yako iko na shida, najua kazi yako ina shida, lakini Mungu aishiye milele akupatie nguvu usififie. Amen. Endelea kutolea Mungu sacrifice, endelea kutolea Mungu kila kitu. Yaani usififie, endelea kufanya ile kitu ulikuwa unafanya. Aisha, endelea kufanya ile kazi ulikuwa unafanya, usififie. Amen. Bwana sasa, Simon, usififie. Season, kuna season. Season inakujanga inaisha. Hebu soma, soma inasema namna gani?
Yeye hafifii kamwe wala kuishiwa nguvu. Maarifa yake hayachunguziki.
Na maarifa yake haichunguziki. Ile kitu ukija hapo kanisani uanze kuchunguza ni nani hayuko leo, nani hakuja, utaumia bure.
Utapata shida. Eh? Mungu hachunguziki. Maarifa ya Mungu Yesu. Yaani vile Mungu amekuleta wewe leo hapa leo, ametaka leo ukuje leo. Vile Mungu ametaka ukae leo hapa, ametaka huko unapanga. Vile Mungu ametaka nihubiri leo hivi, ametaka nikuhubirie wewe. Sasa maarifa ya Mungu haichunguziki. Hauwezi jua kesho ni nini itakuja. Hauwezi kujua kesho unapotoka hapa ni nini, nani utakuwa na yeye. Amen. Nani amepanga leo kesho akitoka hapa anajua watu watakutana hapa? Hakuna. Tukitoka hapa tunaenda, si ndio? Haujui wewe unaenda tu. Sasa maarifa ya Mungu
Yeye huwapa uwezo walio hafifu,
anawapatia uwezo walio hafifu, walio wadhaifu, wenye wako chini.
wanyonge huwapa nguvu.
Yes.
Hata vijana watafifia na kulegea, naam, wataanguka kwa uchovu. Lakini wote wanaomtumainia Mwenyezi Mungu watapata nguvu mpya.
Hebu rudi hapo kwanza, rudi hapo nyuma. Hata vijana watafifia.
Hata vijana watafifia na kulegea, naam, wataanguka kwa uchovu.
Wataanguka kwa uchovu. Amen. Tunapoongelea vijana, hatuongelei vijana hawa. Kila mtu ambaye ameokoka, kuna time unaishiwa nguvu. Amen. Kuna time unaishiwa tu nguvu. Mtu unasikia ai, siende church. Unajua huyo sio Mungu. Haujakosewa na mtu huko. Ah, sikii kwenda church. Ujue ni shetani anaingia ndani yako, na Yesu akirudi, na kama unaendelea na hiyo hali, kuna vitu mbaya zinaenda kuhappen kwako. Kwa hivyo kuna time inafika, time kama saa hii na tunaiona, watakuwa wengi, na yeyote ambaye anafikiria ya kwamba tutakaa hivi, hatuwezi kaa hivyo. Mtakuwa mnaniona, mimi najua mtaniona, wengine mtaniona. Mtaniona huko mshangae, huyu ndio ule Pastor Albert. Mtaniona tu. Watu unaona. Mtu hawezi kaa hiyo maisha yetu. Siwezi kaa tu mwembamba. Amen. Watu unaona. Amen. Hata pastor pia ataniona tu. Watu unaona. Hatuwezi kaa hivyo mwembamba. So nini inafanyika? Kuna wakati mtu anaishiwa nguvu. Daudi alikuwa mpiganaji sana, lakini kuna wakati alienda vita akaishiwa nguvu, akasaidiwa na majeshi wengine kumsaidia. Akamwambia mfalme kaa hapa. Walimsaidia. Hata si kama wewe ni mkimbiaji, kuna wakati mwingine unaweza ishiwa mbio. Amen. Kulikuwa na msichana mmoja
Lakini wote wanaomtumainia Mwenyezi Mungu
wenye wanamtumainia Mwenyezi Mungu
watapata nguvu mpya.
Amen. Je, unamtumainia Mungu ama unatumainia mwanadamu? Ni Mungu ama ni mwanadamu? Kwa hiyo nasema amtegemee mwanadamu amelaniwa. Haleluya. Amtegemee mwanadamu amelaniwa. Bwana sasa katika kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 6 ukisoma utapata anayemtegemea mwanadamu amelaniwa. So sikia, mawazo yako ukiweka kwa mwanadamu ya kwamba mwanadamu atakusaidia, laana inatamaza maisha yako. Ndicho, hauwezi tegemea mwanadamu, wataweza kuacha. Amen. Tunamtegemea Mungu. Mungu hawezi kukuacha. Ndio unaona kwamba watatiwa nguvu tena. Na leo naomba ya kwamba Mungu akutie nguvu. Tunapoenda kusimama, wakati tunasema tusimame, ukuwe tayari. Wacha madharau. Wacha kiburi. Amen. Bwana sasa kuna maombi leo natabiri katika jina la Yesu. Tunapoenda kuwaombea, ninaomba ya kwamba Mungu aachilie neema katika maisha yenu. Mungu aachilie maombi tena. Mungu aachilie tena kiu ya kumtafuta zaidi. Watu waanze kuomba tena, watu waanze kuamka, wakienda kuomba tena, waanze kuomba kwa nguvu. Kuanzia leo ukiomba tena, uone tena maono. Amen. Amen. Mambo mengine haitafunguka bila wewe kuomba. Nimesema tunaona kwa kwenda kupatia nguvu, hautafifia tena. Na uamuke kwa miguu yako ukianza kutumikia Bwana. Uamuke uangaze kote kote. Kidogoro hii ni kijiji. Hii kidogoro ni kijiji kadogo sana. Hii kidogoro. Mimi nasemanga, mimi nimetembea nafanya research. Nafanya research sana. Nafanya research. Usinione nikikaa huko nafanya research. Na ninapofanya research Nimegundua kwamba kuna mahali kuna watu wengine wanahitaji kuhubiriwa. Nafanya research kule Ruaka, nafanya research huko kule, naenda mpaka kule Rosa, nafanya research kila mahali kwa vijiji. Nagundua kwamba kijiji ambaye iko na roho ngumu sana ni Kidhogoro. Afadhali hata Kibera kule kwa Wajaluo. Amen. Bwana Yesu sana. Mungu ataitimiza kwa wakati wake. Nasema namna gani tunapoenda simama kwa miguu yako? Tunapoenda kusimama, nataka ujitayarishe sasa. Jitayarishe kupokea upya. Upya, upokee upya something new iingie kwa maisha yako.